Hallelujah. Ambia mwenzako John 5 verse 1 to 7. Hata ukitaka kufika 10 utafika tu. John. Usome Biblia yako. Kama umebeba Biblia imekufinya, fungua mpaka jirani akasirike. Fungua na madoido kama umenunua Biblia yako. Wengine wako na Biblia za Vasco da Gama. Zimeraruka. Zimechapa. Ha? Wengine wanalalia Biblia itoe mapepo. Tuko hapo? Naweza soma, si ndio? Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda. Tuko na nyinyi kweli nyinyi? Kwani hii mwaka mmeseka? Si mkwe ni uliu. Praise God. Birika liitwalo Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke, kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibulia akapona ugonjwa wake wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Tuendelee. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia kuwa ndiye aliyeniambia jitwike godoro lako uende. Basi wakamuuliza, yule aliyekwambia jitwike uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga kwa sababu alikuwa na watu wengi mahali pale. Roho wa Bwana, nena na watu wako. Mimi ni chombo tu. Ulinipa mimba ya ujumbe huu. Mtoto amefika saa ya kuzaliwa. Azaliwe mtoto wa kupendeza, awe na afya njema. Pumzi yangu ikuwe uhai. Neno lako lisambae hapa, na Roho wako ahudumie watu wako wote na hali zao, na utukufu kurudie. Kwa Yesu Kristo tuomba na kuamini. Purity, hujasema amen. Jennifer Oyando, hujasema amen. Wa! Nataka nihubiri, nitahubiri mchanganyiko. Na nitasema kwamba kuna vizuizi vyenye vinakuzuia kufika kwa ukamilisho. Nimeongea kuhusu kukamilisha Wednesday kanisani. Na leo nataka niongee kuhusu vizuizi. Vizuizi vya ukamilisho. Vizuizi vya ukamilisho. Vizuizi vya ukamilisho. Ambia jirani yako vizuizi vya ukamilisho. Kama uongei wewe si mtoto wangu. Vizuizi vya ukamilisho. Kama unaongea polepole hutawahi ponya mtu wa kifafa. Vizuizi vya ukamilisho. Kama unaongea polepole hautawahi fungua milango iliyofungwa. Vizuizi vya ukamilisho. Wenye wako nje najua baridi imewashika, lakini ungeongea tumbo lako lingechangamka. Vizuizi vya ukamilisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ujumbe wangu hapa ninapata kwamba sura ya 5 inaanza inasema baada ya hayo, inamaanisha kwamba inaendeleza mambo yaliyokuwa kwa sura ya 4. Lakini baada ya hayo Yesu akafika mahali fulani.
Kuna kisiwa ama ni birika ama ni maji. Mahali pale panaitwa Bethsaida. Mahali pale Bethsaida pana matawi matano. Oh my God. Nisiende mbio kwa shinda, nadhania mmekomaa. Kama kuna watoto wa kiroho, Mungu anisaidie niwapeleke vizuri. Bethsaida pana matawi matano, birika liitwalo Bethsaida. Na hapo kuna matawi matano. Na jamii kubwa ya wagonjwa na watu wenye shida huenda pale. Na malaika hushuka na kutibua maji, na yule wa kwanza akiingia ndani anapona. Nataka nihubiri kuhusu tano. Yesu aliacha huduma tano: mwalimu, mwinjilisti, mhubiri, mchungaji, nabii. Tano. Fanye tu Wakati Goliath alitaka kuangusha Daudi, aliokota mawe matano. Oh, nyinyi hamtaki kuhubiri, wacha niongee na nyinyi. Tuongee na nyinyi, wachana na hao. Nataka nikwambie tano ni namba ya neema. Haleluya. Kama kuna mtu anajua kwamba ni neema amefika penye amefika, aseme amen. Asante, ninaweza hubiria hapa sasa. Kama kuna mtu amekula chakula na akajua kwamba si kwa nguvu zake, ni neema, aseme amen. Unafikiria unaendesha pikipiki KMWD, unafikiria ni KDCCD. Hiyo haitwi hivyo, inaitwa neema. Kwa sababu hata baba yako hangenunua baiskeli na wewe uko na pikipiki, usiite KMDW, uiite neema. Kuna mtu hapa anaweza vaa suti na labda hata wajomba wake hawakuwa nayo. Usiite suti yako jina, iite neema. Nilisema naweza hubiri na nyinyi kwa sababu mnataka kuhubiriwa. Yeah. Haleluya. Kuna mtu hapa unajua vizuri haungejenga. Mama Daina, niliingia kwa boma lako nikakupata na kebo. Si kwamba ulienda kufanyia mzungu ama nini. Hiyo nyumba yako ni ya simiti saa hii. Usiite ya punda, uite neema. Ukinunua nyumba yako uite neema. Ama wewe unafikiria ni pesa zilikupea shamba? Ninahubiri na umenyamaza. Ni nani angenunua shamba kwa kina Olwenyi? Seti, usifikirie umevaa nguo yenye imeshonwa na rubi. Umevaa neema. Si mtu anijibu jamani, neema tu. Ninajua mko wagonjwa na mmelala, lakini nasema hata hii kulala kwenu ni neema. Kuna mtu anaweza kuwa anaongea naye hapa kweli? Kuna mtu anaweza kuwa anasikia chenye naongea. Unajua vizuri haungefika penye umefika. Ni neema kukuwa na chenye uko nacho. Ninahubiri leo hadi watu wako kwa hema kwa sababu ya neema. Nilianzia ibada kwa kebo, watu 6, watu 7 na taa ya koroboi. Tukitaka isizime tunaweka kwa plastic. Sijui kama upayo wako hapa. Angekuwa hapa angesema ni neema. Kama kuna mtu aliniona nikitangatanga, kama kuna mtu aliona nikihangaika, angesema ni neema. Unajua vizuri haungeenda shule, hata school fees haingelipwa. Na sasa unaweza sema, nasema ni neema. Ni neema. Kuna mtu anasema neema. Ndio maana ya hiyo mabirika matano. Tano inaonyesha grace. Grace. Neema. Ambia mwenzako Neema. Wenye wanajua hatungenunua shamba Pasapita. Tulifanya kwa moja moja. Hatukusoma, si ni kweli? Lakini sasa tumenunua mashamba mpaka huko Ramula. Kama kuna mtu ameona neema, ashangilie neema. Sijui hawa ni watoto ama hawajaokoka. Lakini kama kuna mtu anasema ni neema. Kama kuna mtu anaweza sema ni neema. Kama kuna mtu anaweza sema ni neema.